Popote ulipo, tupo. PTV ni moto, mambo ni hivi.
Huku ni wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma. Ukiangalia kuna mapori makubwa sana, tumefika huku. Lakini cha ajabu kabisa, baada ya kufika hili eneo, kumekuta hili eneo limezungukwa na mirungi ya kila aina. Mirungi imetapakaa sana hili eneo. Na ukiangalia mirungi, ukienda jijini Dar es Salaam, ukifika pale unaambiwa kwamba mirungi ni madawa ya kulevya na ukikamatwa nayo ni miaka 30.
Kwa jina naitwa Shadrack Daudi Mbululo, natokea kitongoji cha Mwigiti, kata ya Mang'aliza, kijiji cha Matuli. Kwanza sisi tunapenda tushukuru hii TV mpya iliyotutembelea huku na kutupa elimu za kutosha kabisa kuhusu habari za mirungi, ambapo wananchi walikuwa wakifyeka tu na kupanda mahindi. Sasa leo hii tuna TV baada ya kututembelea imetupa elimu za kutosha kuwa haya mojawapo ni madawa ya kulevya. Ukiangalia hapa eneo hili lote lipo na mirungi, watu wanalima mashamba, miwa humo wameshapanda mazao mbalimbali shambani. Lakini tunaishukuru sana TV iliyotupa elimu ya kutosha kuhusu haya madawa ya kulevya kama mirungi, kwamba ukienda kule Dar es Salaam ukiwa na mirungi unaweza ukakamatwa miaka 30. Sasa tunashukuru sana kwa kupitia hii TV mpya ili kutupa elimu, maana huku kwetu ni porini, wala chombo cha habari cha aina yoyote hakijawahi kutembelea huku. Tunaishukuru sana kwa elimu iliyotupa ili kutuelimisha na kuviogopa vitu vya hatari kama mirungi. Namuomba sana Mheshimiwa Rais Bwana Joseph Pombe Magufuli aendelee kupiga vita ya mirungi, kwa sababu huku kwetu imetapakaa sana hadi mashambani, maana mirungi inazuru watu wengi. Ukiangalia katika taarifa mbalimbali, ukiangalia unakuta kweli watu yani wamezoofika, hawajielewi, mtu halali usingizi. Jinsi TV inavyotuelimisha kwamba unakuta mtu halali usingizi, yani usiku mzima anashindwa, yupo macho bila kulala kwa sababu ya haya madawa ya kulevya kama mirungi. Watumiaji wa mirungi ukiangalia wana athari kubwa sana ambazo zinawasumbua. Unaweza kukuta mtu labda akafanya ubakaji kwa sababu ya utumiaji kama huu.